Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina sabilallah, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na leo katika kuswali swala ya Ijumaa nyuma ya imamu kama alivyotukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu aijalie swala yetu hii ni katika zile swala zitakazokwenda kutushuhudia siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Semeni amin. Leo ni mwezi 9 Dhulhijja. Kesho inshallah tutaingia mwezi 10 Dhulhijja, na kama tulivyomsikia karibu na baadaye tukamsikia Ustadhi Mursalina imamu wetu, tunatarajia inshallah kuswali swala. Semeni inshallah. Khatibu ametusisitiza mambo mengi, lakini likiwemo jambo kubwa la siku ya kesho. Kesho ni Eidul Udhiya, Idi ya kuchinja, na hivyo ndivyo inavyojulikana, ndivyo ilivyokuja katika zitabu za fiqh, japokuwa hapa karibuni inaitwa Eidul Haji, Idi ya Hija, lakini wepesi na kwa wale wafungua vitabu wakawa wanasoma katika vitabu vya fiqh hakuna Eidul Haji, kuna Eidul Udhiya. Kwa hiyo kesho ni siku ya kuchinja na ndio idi yake. Waswahili tunaita idi kubwa kwa mustalahati nyingi zinazokuja, iwemo idi hii. Mara nyingi furaha yake inakuja siku nyingi zaidi kuliko ile ya fitri, inakuwa siku moja. Hii zinachanganywa na zile siku zote ambazo ndani yake kunasuniwa kuchinja, ayam atashriq, zile zote zinaitwa ni siku za Idi. Kwa hiyo inakuwa siku tatu baada ile ya kesho, mwezi 11, 12, 13, zote zinakuwa siku za Idi kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria. Kwa sababu ndani kama mtu hukuweza kuchinja kesho, basi utajipanga, utafunga, utachinja siku inayofuata, ukipata siku inayofuata, ukikosa siku inayofuata, zote zile. Tumeelewana nafikiri eh? Ndiyo kinachosemwa katika vitabu vyetu vya kifiqhi kwa wale wengi wanaopenda kujishughulisha na masala ya kusoma, hususan mbele ya mishehe na wala sio kusoma mitandaoni. Semeni inshallah.
Inshallah.
Nirudie maelezo hayo kidogo eh? Leo tumekuwa mahodari sana wa kusoma, tunasoma sana na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia wepesi wa kusoma. Hivi hapa Sheikh Mursalina anasoma hapa, anapitia mtandaoni, anafanyaje? Anasoma hapa. Tena anasema nini? Anasema al-udhiya sunnatun fa'alaha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi kuna ile inaitwa nini? Artificial intelligence, kifupi chake inaitwaje? AI. Kuna balaa limeingia kubwa la AI, artificial intelligence. Maskini, lete simu. Kuna mtu huyo anaitwa AI, shehe yuko humo, shehe yuko. Yaani wewe ukijua kumuuliza swali lote hakupi hata sekunde, anakujibu pale pale, hajui uko wapi, wewe nani. Uzuri wake siku hizi inakwenda mpaka ukimuuliza mie bwege au vipi, Inategemea yupo katika mazingira gani. Anastuka tu, anambia wewe mpumbavu.
Allahumma salli sallim ala bale kale.
Sasa tunasoma sana kupitia AI. Niwaambie ndugu zangu, elimu ya dini haichukuliwi katika AI. Hapo nafanya kama refari. Refari anakupa kadi ya njano, kisha anakupa, kabla hajakupa nyingine anakwambia nimemaliza. Akikupa nyingine nyekundu hiyo. Sasa na mimi nakupa, kama unataka kusoma dini nenda kwa wanaojua dini wakusomeshe. Semeni inshallah.
Inshallah ya Allah.
Dini nazungumza hivyo, vingine sijui. Nazungumza innama hadha alilma dinun fanzur ila man ta'khudhun, yani fandhuru ila man ta'khudhuna dinakum. Katika wanachuoni mmoja wa zamani alisema hivyo, hii elimu hii ndiyo dini. Tizama sana, chunguza unakwenda kwa nani kuchukua dini yako. Sio kila mtu. Nani akakusomeshe dini? Kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika msahafu, wa innama latulaqa alquran min ladun hakimin alimin. Wewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, pamoja na utume wako, lakini unaichukua hii Qur'ani kutokana min ladun alimin, kutoka kwa mjuzi hakimin, anayejua mazingira vizuri. Aya ya ngapi? Tizame hiyo. Qur'ani lazima uichukue kwa mtu ana sifa hizo ngapi? Mbili, alim alafu hakim. Anaweza kuwa mtu anayo Qur'ani huko, je, ni alim? Je, ni hakim? Kuwa mtu kahifadhi msahafu anao, anatiririka, sio hoja kwamba ukimwanzishia tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Usiseme shehe yule, shehe ana vitu, ana vitu. Huyo anasoma Qur'ani tu. Ngoja nikupe mfano, maana siku hizi nyewe kila kitu ushahidi kaa tuko mahakamani. Wewe nitazame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili ninalolisema, siku moja aliwasimamisha maswahaba zake msikitini, akawataja kwa nafasi zao. Alimtaja Muadh bin Jabal kwamba nani? A'lamukum bil halali wal haram. Huyu Muadh bin Jabal ndo anajua halali na haramu, huyu ndo anajua sana. Kisha akamtaja yule msomaji Abdallah bin Mas'udi, wa aqra'ukum likitabillahi hadha, anayejua sana kusoma Qur'ani huyu. Mbona sifa mbili tofauti? Huyu mmoja anajua sana kusoma Qur'ani, huyu mwingine anajua sana halali na haramu. Mmenielewa au hamjanielewa bado? Anayetoa hao, anawataja hao ni nani? Wewe Omar Bago, khatibu wetu wa leo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mmoja anasema huyu a'lamukum bil halali wal haram, Muadh bin Jabal.
Huyu mwingine aqra'ukum likitabillah, huyu anajua kusoma Qur'ani, ukimwanzishia tu. Watawakkal 'ala alhayy alladhi la yamutu wasabbih biham, lakini usimuulize halali na haramu, atakutosa.
Allahumma salli wa sallim ala balikale.
Huyu huku alhalali wal haram anajua, lakini usiende naye sana katika Qur'ani na kuhifadhi, atakutosa. Hii sawa. Sasa Qur'ani, dini, tusikilizane, masala ya kubishabisha yaacheni. Mungu asingewataja wanachuoni. Shahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilm. Mungu amewataja, ameshuhudia kwamba hakuna mola ila yeye, na malaika ameshuhudia na wanachuoni. Jamanini, kuna watu wanaitwa wanachuoni. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wanachuoni.
Allahumma salli wa sallim ala balikale.
Sasa bwana, mambo ya AI hayakutoshi. Nenda kasome kwa anayejua, na sio mmoja, wengi. Jana alikuwa natwalii kitabu kimoja, sherehe ya Safinatun Naja. Yule sharehe wa Safinatun Naja nimesoma waliomsomesha pale wamefika karibu 100. Jafari, ukisoma kwa mtu mmoja unasoma vyote vyote kwake, unasoma werevu na ujinga wake. Msome huyu toka, msome huyu toka, msome yule. Kuwa na mashehe wengi wakuzunguke, kisha una shehe wako huyo huyo tu, na anakwambia usitoke, hujamaliza. Sawa, elimu haishi, wacha nikamsikilize na mwingine. Sasa jamani, Idi hii inaitwa Idul Udhiya, Idul na siku yake ni mwezi 10. Siku ya Idul Udhiya ni mwezi 10, unaswali Idi na unachinja. Na ilikuwepo hii kabla ya hija. Unaenda tena kwa mambo ya kupigana kabali hayo. Haya. Kwa hiyo kesho tunatakiwa tuchinje, na tumemsikia imamu. Hii ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa na Mtume Muhammad ma'al istitaa, pamoja na kuweza. Ukiweza kesho usiache kupita, nenda kachinje. Umekosa kesho, jichange change kesho kutwa, kwa mujibu wa siku zote za ayamu atashiriki, nenda kachinje. Hikma yake jambo hili ni nyingi, nitazitaja chache. Hikma ya kwanza, ataqarrubu ila Allah, ni kujiweka karibu na Mungu. Wa shukuru ni'matihi wa tahdith an, na kushukuru neema yake na kuzungumza neema ya Allah. Fa amma bi ni'mati rabbika, Mungu akikupa neema izungumze, ishukuru. Umeelewana vizuri? Miongoni mwa hivyo silatur rahimi, ni kuunga udugu pamoja na kusaidia wasiojiweza, lakini pia kuongeza mshikamano kwa majirani ukifanya hicho kitu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mwaka anachinja wanyama wawili amlahaini, walionona wenye rangi nzuri nyeupe nyeupe na nyeusi. Ananuia mnyama mmoja anajichinjia yeye, thawabu apate yeye, na mnyama mwingine thawabu wapate wote waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala balikale. Ya Rasulullah.
Tumeelewana? Bwana mkubwa mwenyewe alikuwa hivyo, kila mwaka anachinja hawa, Wawili. Anuia yule mmoja apate yeye thawabu, yule mwingine izimfikie thawabu kila man wahada min ummati, kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sawa sawa. Sunna zake jambo hili, wakati huu unatakiwa ujitahidi umpate mnyama aliokamilika, mnono mnono, mzima mzima. Tumeelewana kwamba unatoa kitu cha sawa sawa, sio kinyama kifefe kilichokonda. Hilo la kwanza. La pili, unamuelekeza kibla sawa sawa, na usimuonyeshe kisu yule unayekwenda kumchinja yule mnyama, usimuonyeshe lile panga, lifiche fiche. Kisha unamuelekeza kibla, unasema bismillahi Allahu akbar, unamchinja. Kisha ukishamchinja unamwacha, sio tumeelewana? Unamwacha. Na akishakamilika huruhusiwi kisunna kumburuza kama wanaofanya wengi, wanakaa, usimvute, haja kumhamisha kwa kubebwa, ndio alivyofanya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Na usimchinje mbele ya wenzake kama wanaofanya jamaa zangu kwenye kuku hapo, wanachinja wale kuku afa wanawacha, anaruka yule kuku mpaka anakwenda kwa wenzio waliokuwa hai. Maulidi wewe na ndio maulidi hapo special wa kuchinja kuku, usimchinje mbele za wenzake. Vizuri. Kisha na kunuia kutoa sadaka na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliongezea kitu hapa yangu kwamba watu wanaulizia na nikachinja, haulizii mimi nimechinja mwaka gani? Mimi hivi nishaambiwa na wengine kwenye message, bwana usinikose nyama mwaka huu. Vipi hakuna ng'ombe huko? Mmoja akiwepo mtu mmoja rafiki yangu sana anaitwa Ali Odido, anaulizia nikichinja nisimkose Ali Odido. Ali Odido, na wewe unatakiwa uchinje. Tumswalie Mtume Muhammad,
Allahumma salli wa sallim ala baraka ya Rasulullah.
kwa sababu katika kuchinja aya yako ni ile, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Ndio ucha Mungu wenyewe huo, huo ndio ucha Mungu mwenyewe. Tafuta fedha zako ukamnue mnyama ukachinje. Angalizo, nyewe wauza mbuzi ndio wakati wenu wa kupandisha bei. Kipindi hichi gharama zinapanda, sio sawa. Hiyo nantunza hiyo. Allahu akbar. Nitaongezea kuchinja mbuzi. Sasa hivi anauzwa bei ya ng'ombe, ng'ombe anauzwa bei ya ngamia, ngamia anauzwa bei ya nani sijui, ya tembo. Yuridu Allah bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tumeelewana? Nyie wauzaji, hiyo yenu, hakikisheni mnawafanyia wepesi waja Mwenyezi Mungu katika ibada hii, sio ndio wakati wa kupiga. Lakini kuna kitu kimoja nimesahau katika sunna, kuhakikisha hapo anapochinjwa mnyama baadaye pawe safi. Imekuwa ni kawaida sasa hivi, huu nyewe mnaishi Magomeni ya muoni, lakini kuna maeneo ambayo ndio wanachinjwa huko, Vingunguti, Pugu, Mbagala kule, Mbezi huku. Sasa hivi natembea tembea kwa huo ushehe nilokuwa nao, yaani huko kuna mambo yanafanywa si ya kawaida, mazingira yakachungwe. Islam ni usafi, al-Islam nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa. Lakini pia kuna kitu kingine katika kuchinja, kuna makampuni yanakusanya tabarruati na fedha kutoka kwa watu wenye uwezo ili wanunue ng'ombe na mbuzi na vichinjwa ili wawachinjie watu. Nasema kuna baadhi ya makampuni Wakishachukua zile pesa wananunua wale wanyama, nao wanawauza kwa watu wa mabucha.
Oho, inna lillahi.
Inaeleweka vizuri? Kuna baadhi ya muasasati wanapokea michango ya mfano nchi kama za nje huko, sitaji majina, na watu wanajitolea kipindi hichi, wanakwenda katika makampuni yaliyojiandikisha uchinjaji. Mtu ananunua ng'ombe wake 7, mwingine mwenye uwezo ananunua ng'ombe 8, mwingine ng'ombe 1000. Kisha zile kampuni badala ya kuchinja na kuwapa maskini na mafukara, kwa sababu moja katika hikma ya sunna ya kuchinja ni watu wote wafurahi siku ile kwa kula nyama, isipatikane tofauti nani fukara nani maskini. Lakini haya makampuni wakishanunua wale ng'ombe, badala ya wao kuwachinja na kugawa kwa wanaohusika, nao tena wanauza ile nyama ile inauzwa kwa wenye mabucha. Kwa hiyo wanapata kule kwa wahisani na wanawapata kwa huku kwenye mabucha. Hiyo ni mbaya, na hilo jambo nalisema linasikika huko, kwa sababu hata serikali inapata tabu juu ya jambo hilo. Ukitembea humo machinjioni humo inapata tabu. Hebu twendeni tukamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jala jalalu.
Leo tupo tunafanya mambo yetu, lakini tutakuwa mbele ya Allah hatuna tutakachokifanya isipokuwa yeye Mungu atatufanyia kuhusiana na hukumu zetu. Nimependa leo niyaseme hayo machache kwa ajili ya siku tuliokuwa nayo na tunaokwenda nayo. Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, atufanyie wepesi kuikimbilia dini yake, na hususan jambo la kusoma hii dini. Twendeni tukasome dini sehemu inayotakiwa kusomwa, na wala tusiendelee kujisomea katika AI. Huko kuna mambo mengi, hatukatazi kusoma kule, lakini ili uwe na khalfia kwanza, uwe na background nzuri. Mimi hapa sasa hivi nao uwezo wa kusoma AI nao, kwa sababu nitajua kutofautisha. Tumeelewana? Wewe Firdausi huna uwezo huo, utakutana na vitu vyote tu utachanganya. Ndio hayo tunayaona huko, nisaukum harthul lakum faatu harthakum anna shi'tum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin Allahumma akfina iyyahum sharra masaibi dunya waddin Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin bi rahmatika arhamar rahimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.